Ukizungumzia msanii tunazungumzia package kubwa sana. Unaangalia uwezo wake wa kuimba na maanisha kipaji, lakini pia tunaangalia mfumo wake wa maisha, jinsi ambavyo anaishi, lakini pia uvaaji wake, yani mavazi. Sasa tunaona wasanii wengi sana wakitumia muda mwingi kwenye kutengeneza miili yao, kwenye kuvaa, lakini pia wana spend hela nyingi sana kwenye kununua mavazi ili kuweza kunogesha muonekano, kwa sababu msanii unaangaliwa ni kioo cha jamii. Ukiacha uimbaji, tunaangalia pia uvaaji wako, muonekano wako ukoje ukiwa mbele za watu. Na miongoni mwa wasanii ambao watu wanawafuatilia kwa kiasi kikubwa sana katika kuvaa kwao, katika mtindo wao wa maisha ni Diamond. Tumeona vijana wengi sana wakiiga uvaaji wake, lakini pia baadhi wakiiga mfumo wake wa maisha. Sasa takribani juzi kati hapo akipitia mtandaoni tumeona watu wengi wakizungumza kuhusu muonekano mpya wa nywele, yaani kichwani sasa hivi Mondi yuko na muonekano mpya. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba amemuiga msanii kutoka Nigeria Asake, kwamba wanamuita Asake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema sio kitu kibaya pia kuingia mtaani kuzungumza na mashabiki zake au na mashabiki wa muziki, wao wanauonaje muonekano mpya wa sasa wa msanii Diamond, jinsi ambavyo ameweka nywele zake zinavyoonekana. Je, ni kweli pengine amemuiga Asake katika mtindo wa nywele? Kwa sababu nimekwambia msanii ni package kubwa sana, ukiacha uwezo wake wa kuimba tunaangalia pia muonekano wake. Ndio maana pia nimekuja mtaani kulizungumza ile jambo, nisikie maoni ya mashabiki yakoje. Baki na mimi. Mzee, anakuwaje?
Aba, sawa.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Yeah, naitwa Shomari.
Okay, unasomea kozi gani hapo IFM?
Nasoma Bachelor of Science in Insurance and Risk Management.
Okay, mwaka wangapi?
Mwaka wa pili.
Sawa, niko na wasomi leo. Sasa nafahamu unafuatilia burudani, unafuatilia muziki. So far issue nzima ya kuhusu Mondi, muonekano wake wa nywele, kila mtu amekuwa anazungumza ya kwake. So far muonekano wa Chibu kwa sasa unauonaje?
Kwanza kabisa siko interested sana na mziki, lakini to be honest ni kwamba Diamond namjua. Yes, namjua, ni brandi kubwa ya mziki. Ukizungumzia Tanzania ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa zaidi kuliko hata wasanii ambao walianza anza. So it's not my interest, lakini namfahamu kwa sababu huwezi ukaishi bila kumjua Diamond. Tunampita kwenye matangazo na nini, kwa hiyo nikisema simjui itakuwa ni unafiki, lakini siko interested sana na mziki.
Okay. Sawa. Huyu ni anaitwa Asake, huyu ni Diamond, na watu wanasema kwamba kila mtu anaongea kwake kwamba Mondi amekopi muonekano wa nywele nini, wengine wanasema ni sawa, wengine wanasema sio sawa. Kwako wewe unaizungumziaje hii hasa katika watu ambao wanaongea maoni kama haya?
Cha kwanza kabisa situation kwamba imearise kwamba ni shida ni kukopi. Kukopi sio jambo baya sana, japokuwa lazima uwe na unique title, yani wewe mwenyewe uwe ujitengenezee muonekano wako tofauti. Kwa yeye sidhani kama kukopi ni kitu kibaya, japokuwa kumemfanya arudi tena. Yani kama ni mtu ambaye unataka kuendelea kusurvive, unajua katika masuala haya ya kutrend na kunini, ukikaa kimya sana pia na unapotea. Yeah, kwa ameona ni njia ambayo yeye inaweza ikamfanya anapendeza na nini. Kwa hiyo sidhani kama ni kosa. Yani hakuna fundi wa vitu vyote. Hawezi akajua kuimba, ajue na style mpya ya nywele kila siku. Yeye anaburudisha watu, lakini kuna vitu anavipenda naye pia anabidi akopi. Yeah, anabidi akopi. Hawezi akajua kila kitu, hawezi.
So nafikiri pengine kuna faida kaipata baada ya kuonekana amekopi na watu kuzungumza sana kwake kibiashara.
Of course kwa sasa hivi kwa Tanzania hii ukikaa midomoni kwa watu muda mrefu pia unaweza ukapata pesa. Unaweza ukapata pesa. Tumegundua mara nyingi sana, yani unapokuwa una trend ama promotion is among of element of marketing. Kwa hiyo yeye kwake sio kitu kibaya. Yani wote wawili wananufaika. Huyo Saka ananufaika, Mondi ananufaika, tena Mondi ndo ananufaika zaidi. Kwa ana prove kwamba ana appreciate vitu vya watu wengine. Unajua usipende kuwa wa peke yako peke yako, yani hauwezi. Kwa hiyo ameona kitu, yeye hawezi kukamilika kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo ana uwezo wa kuchukua vitu vya watu wengine. Yani inaruhusiwa. Alisoma mtu mmoja, wengine wote tumekopi, si ndio? Yeah, alianza kujenga mtu mmoja nyumba kama hizi za block, wengine wote tukafanyaje? Tukakopi. Hakuna mtu ambaye unabidi ukianzisha kitu wengine nao inabidi waige. Wewe unakuwa mwanzilishi tu, ila ina maana kwamba eti mwingine asige.
Ndugu yangu hapa amenipa madini kweli kweli. Majina vile nani?
Mimi naitwa Shomari.
Shomari anasema sio kitu kibaya na sio dhambi pia, au sio?
Ambie kukopi sio kitu shida tu mwenyewe ameruhusu, lakini kama ameweka restriction hamna kukopi, hapo ndo shida.
Asante bwana.
Lakini kama mwenyewe ameruhusu, unakopi, inakufurahisha, unakopi tu. Haina shida, hamna shida.
Asante. Kuna warembo wasomi kutoka IFM hapo, naona wako busy kabisa na simu zao. Nikianza kushoto, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Saumu.
Saumu, unasoma kozi gani hapo?
Banking and Finance.
Okay, mwaka wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Kwa bado mwaka mmoja tunamaliza.
Yeah.
Dada yangu hapo unaitwa nani wewe?
Naitwa Edina.
Edina. Edina, unapiga kozi gani hapo?
Banking and Finance.
Mwaka wa pili pia. Okay, sawa. Nataka kwanza uniambie muonekano wa Mondi unaonaje? Kapendeza au katisha kwa kumtazama tu kwanza hapo?
Kapendeza.
Kapendeza. Sawa. Unafikiri kuna shida kwa msanii kukopi muonekano kwa msanii mwingine unavyoona wewe?
Ah, mimi sina usemi kwa kweli.
Eh?
Sina usemi wowote.
Hauna usemi wote. Sawa, dadangu hapo wa kwanza, muonekano wa Mondi unauonaje? Amependeza au kazingua kwa kuanzia hapo?
Kapendeza.
Pendeza. Sawa. Kwako wewe unafikiri kuna shida kwa msanii fulani mkubwa kukopi muonekano kwa msanii mwingine?
Hamna shida.
Hamna shida. Sawa, kuna watu wanasema pengine why Chibu amekopi kwa ASAKE muonekano kwa sababu ASAKE ni msanii wa juzi. Unasema ba Mondi ameishiwa ubunifu mpaka anaamua kukopi muonekano wa msanii mwingine. Wewe unafikiri una maoni gani katika hilo? Je, ni tatizo au unaizungumziaje hii?
Hamna, sio tatizo, ni lifestyle tu.
Okay. So hakuna ubaya kwa msanii mkubwa kukopi muonekano kwa msanii ambaye pengine ni mdogo kwake?
Hamna ubaya.
Hamna ubaya. Okay, kulia hapa pia kuna dadangu katulie kwa busy. Mambo vipi? Unaitwa nani jina lako tu basi, jina tu. Eh? Unaitwa nani wewe?
Alina.
Lina. Unapiga course gani hapo?
BBF.
BBF ndo nini umeniacha hapo?
Banking and Finance.
Hapo sawa, maana wengine hawaelewi kusema BBF. Mwaka ngapi?
Bwana msinichukue na kamera zenu.
Mwaka ngapi unasoma nini hiyo BBF?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Eh.
Haya. Nataka nione uniambie muonekano wa huu muonekano unaonaje, katisha kapendeza?
Amependeza. Amependeza.
Amependeza. Wewe unafikiri kuna shida kwa msanii fulani kukopi muonekano kwa msanii mwingine?
Hakuna shida.
Hakuna shida. Wale ambao pengine wanasema kwamba sio sawa kwa Diamond kumkopi ASAKE kwa sababu ni msanii labda mdogo ni kuliko yeye, unafikiri unakosea labda ukisema sio sawa kwa Mondi kukopi?
Kila mtu ana mtazamo wake.
Wako ukoje mtazamo wako?
Na mimi sawa tu. Niko sawa.
Hajakosea au sio? Na tukae umumu, si ndio? Hapo basi dadangu, endelea kuchati.
Hapo.
Naona wachati na nani hapo?
Ah, bana. Na tatu mwenyewe.
Haya, asante.
Hapo.
Inakuwaje mzee?
Kama ka kama ka.
Kama kaa. Wewe ni mwanafunzi wa IFM.
Eh.
Unasomea nini?
Nasomea insurance.
Okay, mwaka wa ngapi au ndo tumeingia?
Ah, mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Eh.
Sawa. Umeona hizi picha?
Eh.
Kama nilivyokuambia kuhusu muonekano mpya wa sasa wa Diamond, nywele zake kila mtu amekuwa anaongea vya kwake. So far muonekano wa Mondi unauonaje kwanza?
Ah, muonekano ni mzuri. Kwa sababu Mondi ni brand kwanza. Ah, kupitia tu hapo, kupitia tu yo style ya Diamond alomuiga ASAKE. Tayari hapo ASAKE ashakuwa trending.
Au sio?
Yeah, of course.
So naamini kwamba Mondi amemwiga ASAKE.
Ah, of course kuiga sio jambo baya. Lakini japokuwa angalia brand ya Diamond. Brand ya Diamond ni kubwa sana, ASAKE unaangalia ni wa soon hapo tu hapo karibu eh.
Au sio?
Kwa kupitia nyuma ukiangalia special ya ASAKE kateni sana mtandaoni kama huku Tanzania kateni sana ASAKE. Kwa sababu kwamba Mondi ameiga style yake.
Okay.
Kwa bila Mondi kuiga hata Tanzania singemjua ASAKE.
Au sio?
Hata ile style ya ASAKE ya kuimba ile watu wamejua kwa sababu ya Mondi. Eh, bana Mondi aliiga kwa sababu kwa ASAKE ndio maana ASAKE kajulikana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwako hakuna shida, si ndio? Sasa wale ambao wamekuwa wanaichukulia tofauti kwamba amekopi kwa ASAKE mtoto mdogo nini, wewe unawaambia nini au na maoni yako ni yapi?
Mwanangu watu wanasema kwamba Diamond amekopi. Mimi nahisi itakuwa ni watu wapinzani. Ah, watu wanaomchukia Diamond. Kwa sababu ukiangalia revolution aliyofanya Diamond ni kubwa Tanzania bro. Inatisha, inatisha bro. Na hata kama sasa hivi Chibu akifa sasa hivi, sidhani kama kwa mtu mwingine atasema aisogeze industry kutoka sehemu moja mpaka ya pili, hamna. Kafanya vitu vikubwa.
Au sio?
Ah, serious bro.
Kwa muonekano umesimama, au sio?
Ah, mkono umesimama.
Tuishi umumu au tubadilishe?
Umu Diamond aishi humo. Aishi humo.
Poa, unaitwa nani vile?
Naitwa Edson.
Pamoja sana.
Pamoja pamoja.
Yes, niko na wanangu wengine wa kutoka IFM eh. Inakuwaje mzee?
Kama naitwa Casemiro,
Unaitwa nani? Casemiro. Unapiga kozi gani hapo?
napiga insurance.
Mwaka wangapi au tumeanza?
Mwaka tatu.
Ah, unamaliza maliza hizo. Sawa mzee, nafikiri umeona picha hapo.
Ndio.
Kumekuwa na maoni mengi sana mtandaoni kuhusu muonekano wa nywele kwa Diamond. So far muonekano unaonaje kwanza? Umekaje kwake, kapendeza ama nini?
Mi muonekano naona umekaa mwake, umependeza.
Au sio?
Naona umekaa fresh kabisa.
Sawa. Nataka nisikie maoni yako kwa hiki ambacho kinazungumzwa. Inasemekana Mondi amekopi kwa Asake muonekano huu wa nywele. Hii imekaaje kwako?
Ukiangalia kimuonekano kwa namna moja ama nyingine, inaonekana kama ni picha ambazo zinarelate, muonekano ni kama wa Asake, kwa sababu Asake ndo alianza, kwa muonekano unakuwa kama amekopi. Lakini mimi sioni kama kitu kibaya, kwa sababu ukiangalia hapa kimuonekano, muonekano umempendeza, muonekano umekaa vizuri, sio vibaya, kwa sababu muonekano kuiga sio shida, kwa sababu tunaangalia madesigner wengi wanashare vitu vidogo vidogo baadhi, lakini si unajua sisi wabongo mtu akiiga kidogo lazima tuseme. Lakini ukiangalia wenzetu nje kuna vitu wamekopi mbona kutoka kwetu. Ukiangalia vitu vingi lakini hauwezi ukaongelea. Ukiangalia nyimbo ya Lady Jaydee ile inaitwa nini ile, alafu ukija kuangalia na nyimbo ya Joy Boy kuna vitu vinarelate na nyimbo ilianza kutoka Lady Jaydee, lakini watu hawakuongelea, ila kwa kuwa mtu kakopi kutoka nje lazima maneno yawepo. Ila mimi naona sofa muonekano wake umekaa mwake, mimi naona haina shida wala nini, hamna shida.
Hakuna shida au sio? Ah, Casemiro anasema hakuna shida. Mzee wewe unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Rabi mwanangu.
Okay, unapiga kozi gani hapo FM?
Insurance watatu ndo ninaua.
Mwaka wa nne, mwaka ngapi wewe? Watatu. Kwa wote mnamaliza eh? Sawa, muonekano wa Chibu kwanza unaonaje wa nywele?
Muonekano uko fresh, uko fresh tu, japokuwa watu wengi sana wanasema amekopi kwa Asake.
Au sio?
Ya, uko fresh kwamba kwa upande wangu mimi kukopi kitu sio vibaya, sio umeelewa. Ila tatizo linakuja kwamba watu wengi wanasema Diamond ni msanii mkubwa, ukimchukua Asake ni upcoming, afu Diamond ni msanii mkubwa.
Asake ni dogo, ni wajuzi.
Kwa hiyo watu wanasema Mondi kwa sababu amekopi kwa nini? Kwa msanii mdogo. Ila hivyo vitu vipo vingi sana, vipo vingi. Kwa sababu kuna kipindi Diamond nakumbuka alikuwa anafanya video ya Tetema ile behind the scene alikuwa anaongea kipindi kile alikuwa amenyoa punk, akawa anamwambia Rayvanny, bwana sisi wasanii tunabadilika, umeona? Mimi siwezi nikaweka hayo manywele kama yako. Wasanii wote smart unaowajua kina Drake nini wananyoa kama hivi, umeona? Akawataja pale wasanii wengi wengi. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya wote kwa Diamond kuweka hizo nywele, sijui umenielewa. Labda kama hivyo wanavyokuja kusema labda style ya uimbaji nayo pia amechukua, ila kitu cha kawaida sana kwenye mziki, kwa sababu mziki unaangalia kupi kuna kukupa manufaa, kupi kuna kulipa. Kwa kama ameona hivi anapendeza na watu wanafurahi kumuona katika muonekano huo, it's okay, hamna ubaya wowote mwanangu.
Au sio? Sawa, mzee unaitwa nani wewe?
Naitwa Yoki mzee. Yo.
Wewe kozi gani bwana Yoki?
BRM.
Una wote mwaka wa tatu nyinyi.
Wote mwaka wa tatu.
Kwa wote darasa moja, sawa? Sawa, muonekano maoni yako kwanza, muonekano wa Chibu kwa sasa unaonaje kichwani?
Ese mimi naona umekaa poa, yani kwa upande wangu mimi naona umekaa poa. Alafu all in all ni kwamba yani ukiona kitu kizuri, yani mimi hata kama niwe mdogo ni mkubwa naweza nikamwiga mtu yeyote as long ni kitu kizuri kwangu. Naona sawa tu.
Okay.
Kwa hiyo jamaa naona hajakosea yani.
Sawa. Kuna ambao anasema pengine labda ameishiwa mawazo mpaka anaamua kuchukua hii, kwako unaonaje?
Hapana. Kwa sababu ukisema umeishiwa mawazo, mimi naamini kabisa hamna mtu ambaye haigi hii dunia. Inawezekana hata sisi tunavyofuga ndevu nini, kuna mtu tumemwiga. Si ndivyo? Kwa hiyo naona yani sio kwamba ameishiwa. Inawezekana siku nyingine akaja na kitu kingine pia ikawa ni bora zaidi ambavyo alivyo sasa hivi, pia watasema ameiga. Kwa hiyo maisha naamini kabisa tunaishi kwa kutegemeana yani. Kwa mtu mkubwa, mtu mdogo unaweza kaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo inawezekana jamaa yuko sahihi hapa na muonekano kweli uko vizuri.
Umesimama yani.
Yaani umesimama mzee. Jamaa mwenyewe si unamuona.
Kwa hiyo tukae humu humu.
Tukae humu.
Unasema?
Afu kitu kingine ukiona watu wanakuja kuongea, it means Diamond ni msanii mkubwa, kwa sababu angekuwa amefanya msanii mwingine yoyote mdogo, let's say tumchukulie nani labda Lord Music, akiwa amefanya kitu kama hicho, maneno asingekuwa mengi kama yanavyokuwa kwa Diamond. It means Diamond ni msanii mkubwa, jamii inamfuatilia, watu wanamfuatilia. Ndio maana akifanya kitu watu wanakipokea kiivo.
Sawa sawa mzee, inakuwaje?
Ah, fresh.
Unaitwa nani?
Optatus.
Nani?
Optatus, Optatus.
Sawa, wote pia tunapiga insurance eh?
Bwana.
Mwaka wa tatu.
Mwaka
Maoni yako ni yapi wewe ndugu yangu? Kwanza muonekano umeonaje?
Muonekano uko sawa, ametulia, amependeza, safi.
Kuhusu hiyo issue ya kukopi kwako imekaje?
Haina mbaya, maana mtu akichukua muonekano wa mtu sio kwamba inambadili yeye, kwamba inambadili kila kitu. Na maana yeye atabaki kama alivyo, tabia zake, kila kitu kama alivyo. Kwa hiyo muonekano sidhani kama unambadilisha mtu.
Au sio?
Bwana.
Kwa tukae humu humu.
Humo humo tukae. Amependeza nini safi.
Au sio?
Bwana, haina noma kabisa.
Bwana, asante sana kwa maoni. Au sio? Mimi niwaache pamoja sana. Poa. Mimi mwingine kutoka FM, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ivone.
Naomba simu yangu. Unaitwa nani? Ivon. Unasomea kozi gani?
Nasoma BBF Banking and Finance.
Mwaka wangapi?
Watatu.
Sawa. Sasa umeona hizi picha hizi? Eh? Sawa, huyu ni Asake kutoka Nigeria, huyu ni Diamond. Kwanza muonekano wa Mondi unaonaje hapa?
Muonekano wa Mondi hapo ni mzuri.
Uko sawa? Sasa watu wanasema Mondi amekopi kwa Asake muonekano. Kuna ambao wanasema sio sawa, ila kuna ambao wanasema hakuna shida kwa sababu ni muonekano mzuri. Kwako wewe Ivon, unazungumziaje? Kuna shida au maoni yako ni yapi?
Hakuna shida. Mondi ametokea vizuri hapo, hata hajaiga, sidhani kama ameiga.
Lakini huyu ndio kwanza kusuka huyu.
Wa kwanza kusuka.
We. So watu wanasema kwamba kwa nini amekopi labda nini, umeona wewe ni msanii mdogo, why amkopi na vitu kama hivyo. Unafikiri kuna shida kwa msanii mkubwa kukopi muonekano kwa msanii mdogo?
Hakuna shida.
So endelee kukaa hapa hapa eh?
Aendelee kukaa hapo hapo.
Amependeza.
Amependeza, amependeza sana.
Sawa Ivoni, una kipindi eh? Asante na masomo mema.
Aya, asante na kwako pia.
Sawa bwana, wakati niko maeneo ya chuoni hapa FM, amepita mwanangu hapa anauza alkasusu eh?
Alkasusi.
Alkasus. Mjarab. Shilingi ngapi kikombe?
Kikombe ni shilingi 500 nauza.
Au sio? Sawa bwana, kuna mada kidogo hapa. Kwanza muonekano wa Chibu unaonaje? Kwanza anavuka akapendeza kazingua.
Bwana, muonekano wa Chibu Dangote, Chibu Denga kutoka Wasafi. Huyu jamaa kweli, kwa sababu anamkopi huyu jamaa, ila Nasibu kwamba kipindi kile akatiana hela walikuwa wanamcheka. Ila kwamba zaidi ya hivi inakuwa ni kama ni kwamba usanii kubadilika. Na pia usione Nasibu katoboa hivi unaweza kumfikiria vibaya, hapana. Unajua kwenye maisha kila mtu jinsi anavyotaka kuishi. Mimi siwezi kukupangia wewe na mimi kumpangia mtu siwezi. Ila kwamba Nasibu anafanya hivi ili kuleta sanaa ya mziki vizuri, ila kwamba Nasibu wasimfikirie vibaya.
Okay.
Nasibu yuko vizuri.
Kuna ambao wanasema kwamba kwa nini yeye ni msanii mkubwa, ni mkubwa kuliko Asake. Amemkopi Asake kwamba ameishiwa ubunifu nini. Maoni yako ni yapi?
Kweli ndio anasema amemkopi Asake. Ila kwamba na mimi pia nataka niseme, mimi hapa, mimi timu Wasafi, kama atakuwa ananisikia Diamond, natamani siku nikutane naye na mimi namkubali. Nimekufa nimeoza, jamaa anajua. Na pia huu ni ubunifu, na kwenye mziki kuna aina nyingi ya ubunifu. Hauwezi siku zote uwe hivyo hivyo tu, kuna mabadiliko na kuna muonekano wa mabadiliko. Nasibu ni mfanyabiashara, Nasibu ni mtu fulani mbunifu, hawezi kukaa sehemu moja.
Au sio?
Yeah.
So hakuna shida pengine kuchukua muonekano huo fresh tu, au sio?
Nasibu ni mfanyabiashara na Nasibu ni mjanja. Alafu Nasibu ni anafanya vitu kwamba kwenye biashara yake ya muziki ikae sawa. Alafu kuna watu mimi nawashangaa. Wewe unamsema Diamond Platnumz hauna pesa, hauna uwezo. Yeye anafanya muziki kusimamia biashara yake na anafanya muziki kujisaidia yeye mwenyewe na familia yake. Yaani kuna vitu vingine, fanya kazi, usimseme. Unamsema mtu baadaye tena nyimbo zake zikipigwa unaanza kuruka. Najua mtakuwa mnaongea, lakini kwamba mimi naitwa Abu Hamis Mazengo, nyumbani Vingunguti Dege la Jeshi, na naongea kwa kuwakilisha, na pia mimi ni timu Kiba, lakini upande mmoja Nasibu namkubali.
Au sio? Au sio?
Nasibu ni mfanyabiashara na Nasibu ni mbunifu.
Kwa hiyo ni ubunifu
Fanya hivyo kwa kutangaza biashara za Marasta pamoja na kuitambulisha kwamba jamii ya muziki iko vipi.
au sio?
Na kuna kitu kingine nimesahau. Kwani kipindi kile akati ndugu yetu alivyovamiwa akapigwa bastola South Africa na nilikuwa Marekani, Tupac so aliongea, ila kwamba mbona kafanya ngoma na Snoop Dogg, watu wanasema kwamba yeye ni yuko hivi, lakini hapana, Diamond hayuko vile.
Ni biashara tu ya kwamba business zinakuwa zinaenda huku na huku. Huyu ni mfanyabiashara, wasimfikirie vibaya.
Basi mimi nimekuelewa mwanangu, nikuache kidogo upige biashara yako, au sio?
Basi mimi nashukuru tuko pamoja.
Pamoja sana. Alikasusi. Poa basi mwanangu. Pamoja.
Tuko pamoja.
Yes, niko na bidada pia hapa kutoka IFM. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mariam.
Sawa, unapiga kozi gani hapa?
Insurance.
Mwaka wangapi?
Watatu.
Sawa, masuala ya bima bima nini ndio nyinyi hapa.
Yep.
Sawa, sasa kwanza muonekano wa Diamond unaonaje? Amependeza au amezingua?
Amependeza.
Amependeza eh? Iko sawa. Sawa, nataka nisikie maoni yako ni yapi kwa kile ambacho watu wanasema kwamba amekopi nini. Wewe unaizungumziaje labda hii katika hili, na ukiona picha ya Asake na Diamond hapo?
Sio kitu kibaya. Kama ulivyosema huyu Asake ni msanii mdogo, huyu Diamond ni msanii mkubwa. Yaani kukopi sio kitu kibaya. Ili mradi tu mtu umeona kitu kizuri, umekipenda, unakikopi. Hata kama huyo ni msanii mdogo lakini yeye ndo kapenda style yake. Kwa hiyo kukopi sio kitu kibaya.
Wanasema kwamba pengine ameishiwa ubunifu nini, akaamua kuchukua muonekano wa mtu mwingine. Wewe unaizungumziaje?
Hapana, yaani kukopi kitu cha mtu sio kuishia ubunifu. Wewe unaweza ukawa una ubunifu wako lakini umependa kitu fulani hata kama ni cha mtu mdogo. Unakichukua kwa sababu umekipenda. Kwa hiyo kukopi sio kuishia ubunifu.
Sawa, ukimwangalia alivyopendeza hapa, unamshauri vipi? Aendelee kukaa katika mtindo huu wa nywele au abadilishe?
Amependeza, kwa kama yeye anataka kukaa kwenye staili hiyo ya nywele akae, kama anataka kubadilisha ni maamuzi yake yeye.
Au sio? Basi sawa, nashukuru kwa maoni yako.
Haya, asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Amadi.
Bwana Omari, kozi gani unapiga?
Mimi napiga IT.
Mwaka wa pili pia.
Mwaka wa pili pia.
Diploma.
Diploma.
Mwanao au sio?
Mwanangu hapa.
Wewe muonekano unaonaje kwanza?
Hapo mimi nikiangalia kwa muonekano naona hapo kwanza kapendeza sana.
Pendeza au sio? Sawa, watu wanasema kwamba amekopi kwa Asake hapa. Je, wewe maoni yako ni yapi? Kuna shida ama vipi? Wewe unazungumziaje?
Kwanza kukopi sio dili. Ila yeye kaamua kama mfano watu wanasema ameamua kukopi, kwa mfano ameona huu mtindo mzuri. Kwa hiyo ameamua ngoja mimi nipige fashion hii na mimi itanitoa. Kwa hiyo kukopi sio shida. Shida itakupendeza, ndio hivyo ameona imempendeza. Ameona ni fresh, sio shida.
So kuna ambao wanasema kwamba kwa sababu Asake ameanza ujuzi tu, afu Mondi kitambo, kwa nini akopi kwa msanii mdogo?
Hamna Asake kwanza, huyo Asake. Kwa Asake ndio ameanza juzi, ila Diamond ni mtu maarufu. Inaweza Asake hapo watu amepiga hiyo style haijamtoa, ila amepiga Mondi, umeona watu ndio wanaongea. Kwa sababu wanaona mwamba akatisha.
Au sio?
Yeah.
Poa bwana, asante basi.
Poa poa.
Haina noma.
Hamna noma.